Wewe kushinda vibarazani, lakini umbea wote wa mtaa unaujua. Wewe niondoke zangu mimi.
Umbea kwa mwanamke suna wewe. Nataka hela yangu. Sikia nikwambie Kidawa. Mpaka leo hii deni langu ni 650. Nataka pesa yangu.
Kwa hiyo kwa 650
Silipi. Pesa yangu utanipa.
silipi.
Pesa yangu utanipa Kidawa, nataka pesa yangu. Hiyo ndo inaniweka mimi mjini, upo?
Sikulipi.
Kidawa, naomba hela yangu, nitakujazia nzi mtaa mzima huu.
Ushawajaza nzi wote unawajaza kutangaza maneno ili nionekane mbabaifu au?
Nataka hela yangu.
Silipi. Fanya unachohisi unaweza kunifanya wewe. Fanya.
Hivi unajua nitakujazia nzi wewe mtaa mzima huu.
Ushawajaza wote hao wameniona kama mimi siwezi kulipa. Utawajaza mara mbili? Ushawajaza, sema silipi.
Walifanya wewe mwanamke wa mjini eh? Wenzako sisi tumechambia maji ya wima nakwambia.
Vipi?
Amna huyu shoga yangu tu.
Ni ushoga yako hiyo vipi?
Kuna nini dada?
Namdai.
Amna huyu shoga yangu.
Ah, ushoga tumeanza lini mimi na wewe?
Una subiri.
Lini nikawa na shoga yako?
Subiri sasa. Unamdai kiasi gani?
650.
Wacha. Hii hapa.
Mambo si ndo hayo. Na change ya
Hey!
We?
Kidawa. Hebu subiri, hebu tuondoke.
usumbufu hii.
Haya.
Naomba chenchi hiyo.
Change sikupi bibi wewe.
Nakuja kuichukua.
Unakuja wapi? Mtaa gani?
Yaani nakuja kuichukua. Unanijua unanisikia?
Unala bibi na sikupi.
Nakuja.
Unajita Kidawa, Kidawa utakuwa wewe. Wenzako tunacha ubado tunatumia miubado wetu katika miguu ya kuku. Ovyo. Muangalie kwanza usome kupauka. Bora mzangu ningepataje?
We dada. Haya majumbani kwa watu mdau kulikoni?
Nafuata pasi.
Nimefuata pasi. Yaani utoke huko kote uje uombe pasi huko. Mtoto mdogo kudanga tu.
Kudanga?
Wewe unajionaje hapo? Hata uendani.
Kidawa. Vipi? Huyu dada watu hana kosa lolote. Nimetoka dukani hapo muda sio mrefu. Nimemkuta hapo. Namuuliza nini, ananiambia na shida na pasi. Namwambia subiri nakuletea. Naingia ndani tu hapo nikaa kidogo nasikia majibizano. Sio hivyo Kidawa.
Hamna Omi. Najaribu tu kukutahadharisha. Sidhani kama amefuata pasi huyo.
Dada, nenda kwa nje nitakuletea pasi.
Asante.
Haya.
No, asingehamia mgomba wapi?
Sipendi kuwa hivyo bwana.
Hamna Omi. Waswahili hapa najaribu kukutahadharisha tu. Huyo hakuwa hata na shida ya pasi.
Nashukuru kwa kunijali. Sawa? Haya, baadaye.
Wewe. Kwa hiyo hayo maji uliyomwaga hapo unategemea jafute nani?
Nakuja kufuta dada.
Nakuja kufunza dada. Kwanza unatokea chumba gani? Maana yani sidhani kama kwenye kumbukumbu zangu nina mtu kama wewe.
Mgeni wa John.
Yaani nilijua tu. Yaani nilivyokuona hivyo ulivyo na usivyokuwa na ustaarabu, nikajua ni wa huyo Zunde. Ha? Hujapewa masharti humu ndani wewe? Ha? Humu ndani kuna masharti yake kama yeye hajakuambia. Na huyo Zunde hajakuelekeza humu ndani. Huku panatakiwa usafi mama, ustaarabu.
Upo? Huyo nzundo wako mwambie akuelekeze masharti ya kuishi humu ndani, sawa eh?
Na ukaranga. Subiri ndani. Kidawa. Mbona unavuka mipaka? Eti. Sikiliza. Endapo kama utanirushia ndege wangu Kidawa, nitakachokufanya au tunisahau.
Kirusha ndege wangu. Ndege? Huyo aina gani wa ndege? Labda kunguru. Sijaona mwanamke hapo ati ndege wangu. Hilo dada, umepatikana shoga yangu, sio kajisi umepata. Hilo zundre halina hata ustaarabu. Nyoo. Wachafu kama nini, wote mmekutana. Sura zenu mbaya. Mnataka kufanya, mfanye nani? Jeuri nani? Ulivyokaa hapo na huyu mkubwa kakaa hapa, hujionea aibu? Hebu naomba nyanyuka hapo. Usiniangalie, nyanyuka. Omi.
Naam.
Kaka pale. Haya shoga zangu. Kuna mpangaji mpya hapa. Kwa hiyo inabidi tukae tupange zamu za usafi.
Kwa hiyo unaongea na mashoga zako au unaongea na sisi wote kiujumla?
John, usinitafute. Nimekaa nimetulia. Usinichokonoe.
Jamani, nimesikia shoga zake na hapa tupo mchanganyiko au nimesikia vibaya?
We bwana wewe. Tulia tufanye nilichoitia hapa. Tokea lini mwanaume akakaa na mwanaume mwenzake chumba kimoja? Mdogo wangu.
John, achana na mambo yenu mwanaume bwana.
Sina hata uhakika. Na zamu ya usafi itaanza na John. Usafi siku 3. Tena huo usafi, naomba kuta zisuguliwe za choo. Naomba sinki lisuguliwe. Naomba vioo vya vile ving'ae. Omi, kwa sababu wewe ni mgeni, utanunua tu vifaa vya usafi vyote humo ndani.
Naam. Sawa. Hamna shida.
Unasemaje wewe? Bro. Yaani unaitikia tu, hamna shida. Wewe mwanaume, sisi pia wanaume ambao unatuona hapa. Kama nguvu tunazo, kama pesa tunazo vile vile. Kama ni usafi, ni vifaa tutanunua wote wanaume humu ndani.
Mwenye nyumba nani humu? Mimi ndio mwenye nyumba, nimeshaongea. Omi, utanunua vifaa vya usafi. Nilichosema ndicho kitakachofuatwa.
Akitofuatwa.
Kitafuatwa. Ninaomba Omi usafi wewe. Tena kesho unaanza zamu yako. Kesho.
Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Nakwambia
Unaenda wapi?
Yaani kila siku humu ndani ikifika zamu yake mwenye nyumba tunakaa giza. Maisha mpaka lini mwenzangu?
Bora uongee wewe kwa sababu tukiongea sisi tunaonekana wabaya.
Kazidi haya, yani hela zetu si tunanunua umeme, umeme anatumia na kununua nunui.
Sikizeni ndugu zangu. Unajua hii nyumba Tokea yule mama yetu ameondoka humu ndani, yaani mambo yamekuwa shagala bagala. Tuvumilie tu, hakuna namna.
Au tununue, mama akija tumwambie.
Ununue wewe. Kwa hiyo unafurahia wenzako pesa wakitoa. Wewe kama pesa unazotoa.
Ila kweli.
Yaani tutoe pesa zetu ambazo tunazipata kwa shida tununue kwa sababu ya mambo ya kijinga kama haya. Mimi niko tayari tukae hata mwaka mzima bila umeme.
Bora hivyo. Bora hivyo kwa sababu hapa anajipendekeza sana.
Fresh tu, haina noma wala nini.
Je. Vipi?
Fresh niambie.
Mbona kama kuna mzozo?
Ah. Hao bwana mieyusho tu. Ndani umeme hakuna, joto kali, mwenye zamu yake hataki kununua umeme.
Mwenye zamu yake si aweke?
Mwambie mwenye nyumba yako ndani.
Yeye ndio alitakiwa aweke leo.
Ndio. Na mpaka sasa hivi yuko ndani hajatoka.
Okay. Mimi namtolea. Yaani imekwisha hiyo. Si ndio? Kidawa, unajua wewe ni binti mzuri sana. Yaani sikufichi ulivyokubali kuwa mpenzi wangu. Moyo wangu ulifurahi.
Kweli? Kwa nini?
Kwa nini? Kidawa, wewe ni mkali. Wewe acha tu. Ila nikwambie kitu Kidawa. Jitahidi kuwa unapunguza ukali.
Mimi kama mtu hajielewi, mimi tupa kule.
Huwezi kutumia njia ya upole kuongea na mtu.
Sasa kama mtu hajielewi jamani.
Lazima umwambie kitu. Ukiacha kumwambia, lazima. Mwanangu wapenda sana hizo kazi.
Ah, mwanangu mimi na enjoy sana kufua mshikaji wangu. Kufua? Ah, nafurahi sana.
Jamaa.
Ah. Waliooa wapati zilaa rafiki yangu.
Kufua ni raha.
La mwanangu hizi.
John, tafadhali nakupa usifulie hapo.
Amekuja hapa kwa ajili ya mwanga. Kule tayari kumeshaingia kiza.
Basi sawa, naomba unapomaliza kufua usimwage maji hapo. Au kama utamwaga bahati mbaya basi naomba ufute.
Vipi mzee, mbona unashangaa?
Oya. Wewe mtu mbaya sana mshikaji wangu.
Kwa nini?
Unajua siamini ujue. Kweli kila mwenda wazimu na daktari wake rafiki yangu. Nuksi wewe.
Shoga yangu. Yaani mbona kuja kwako? Leo nimekuja kulipa madeni yako yote. Tulipokuazana shoga yangu, naomba tusameane.
Yameisha hayo. Kwanza niambie hiyo furaha vipi?
Shoga yangu, naenda kuwa mke wa mtu.
Wewe.
Sitaki ninapoenda kwangu kwa niende na madeni. Sawa.
Haya, niambie nani huyo alojizolea jiko?
Atakuwa nani? Eh? Zaidi ya yule Esau wangu mama.
Hongera shoga yangu.
Asante dada.
Kwa mama anarudi lini?
Mama sijamwambia kwa sababu Nasubiri kwanza Omi anivishe pete.
Na hiyo pete lini?
Leo hii tunavyoongea hapa usiku hotelini.
Ah, Kidawa. Kwa mimi sina hata sura ya kuingia hotelini.
Shogangu, sura unayo na nakuamini, na ndio maana nikakupa nafasi ya kusambaza kadi dada, kunitafutia Kigoma.
Ehe. Mbona hiyo imeisha? Maana hiyo ndo kazi yangu. Mbona watanikoma? Kama najua vile mambo yangu utakavyoyafanya.
Ngoja mimi nikajiandae, maana si unajua tena mambo ya hotelini.
Haya shoga yangu, mimi maana nataka nikawahi kuchukua viatu leo nimechelewa. Bye. Haya.
Unapaonaje hapa Kidawa? Kidawa, wewe ni mwanamke mzuri, unavutia, unaliamini hilo?
Nakuamini.
Hata mimi mwenyewe naamini ninachokiongea. Na Kidawa, wakati tu nilipofika pale nyumbani kwako, muda mchache nilikuja nikagundua kwamba tabia zako hazifanani na urembo wako.
Natamani nikuelewe, lakini mbona nahisi kama sikuelewi.
Hujanielewa? Naomba mkono wako Kidawa. Kidawa, nashukuru kwa kuona nilichokifanya, na mimi pia nafurahi kwa kutimiza lengo langu, lakini ukweli ni kwamba mimi nina mchumba wangu. Sasa unaonaje Kidawa?